Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, man raa mubtala, yule atakayemwona mtu aliyepewa mitihani, faqala, akasema alhamdulillahi alladhi afani, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa njema ni za Allah subhanahu wa ta'ala, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye ameniafu mimi, mimma mtalaka bihi, katika kile alichokuonja nacho wewe, wafadhalani ala kathira mimman khalaq, na akawa amenifadhilisha mimi katika wengi ya wale aliyowaumba, tafdhila, kwa kunipa mimi fadhila za kuniepusha na mtihani huu. Lam yusibhu dhalika albalau, haitomsibu yeye balaa ile. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi ambayo inatufundisha tunapoona mtu amepewa mtihani wa kimaradhi, wa kiulemavu, wa aina yoyote, utakapomwona mwenzako Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtihani, basi jambo la kwanza wewe ni kushukuru na pia kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na ule mtihani. Lakini wanawachuoni wamependekeza ya kwamba utakapoomba dua hii, wale waliopata ule mtihani wasisikie, kwa sababu watapata unyonge. Sema tu mwenyewe kwa utaratibu, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bi wafadhalani ala kathira mimman khalaqa tafdhila. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na mitihani yake, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri katika maisha ya dunia. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.